Umesema unaitwa nani?
Jina langu naitwa Dilavly.
Ongeza sauti.
Dilavly.
Wewe unaitwa Dilavly.
Ndio.
Eh. Na umekuja kufanya nini?
Nimekuja hapa kwa ajili ya kucheza mpira.
Ongeza sauti. Ongeza, ongea kwa nguvu.
Nimekuja hapa kwa ajili ya kucheza mpira.
Ehe. Imekuwa kuwaje?
Mimi kwa malengo yangu mimi katika maisha ni kwa tu ni kucheza mpira kwa sababu nimetamani wenzangu wanavyocheza mpira, ninavyowaona wanacheza Serengeti Boys, wanavyocheza mpira na kuwaona kwa wenzangu wako kwa kocha Ivo Mapunda wanavyofanya mazoezi, na mimi nimetamani kufanya hivyo.
Ah. Unasoma shule?
Mimi hamna.
Ulishawahi kusoma shule?
Ndio.
Umeishia darasa ngapi?
Mimi nimeishia form 2.
Form 2. Baada ya hapo ukashindwa.
Baada hapo ndo nipo tu.
No.
Ndio.
Na unaishi na nani?
Mimi sasa hivi naishi na mama yangu wa kambo.
Unaishi na mama wako? Ni mamako kabisa?
Mama wa kambo.
Wewe unaishi na mama wa kambo.
Yeye mama yangu yuko Bunju A, mama wa kambo yuko Bunju B.
Kwa nini unaishi kwa mama wa kambo?
Kwa sababu kwa sasa yani yeye ndo anataka kunilea. Mama yangu mimi kaolewa na mtu mwingine ambaye mtu huyo Muislamu ana wake wawili.
Aha. Okay. Sawa. Kwa hiyo ulikuwa unataka nikusaidieje?
Yaani mimi unisaidie viatu na jezi tu, lakini vitu vingine mama hata atanisaidia
Kwa hiyo nataka nikusaidie viatu na jezi.
na jezi. Lakini ada, sijui nauli, kila kitu ambacho utakitaka mama atanisaidia.
Na kwa hiyo atakaye kusaidia ni mama yako wa kambo, huyu aliyeniandikia barua.
Hata
Aha. Baba yupo?
mimi babangu hapana, simjui.
Baba humjui? Na mama ashawahi kukuambia baba yupo ama
Mama hakuwahi, niliwahi kumuuliza wakati namaliza darasa la 7 kwamba babangu yuko sehemu gani, yeye aliniambia tu yaishie. Hata na ndugu zangu wenyewe nao hawataki kunielezea.
hataki kukuelezea? Lakini wewe unajisikiaje unavyoambiwa hivi?
Mimi ninavyojisikia naona kama labda kwa wawili wenyewe kuna vitu tu walitendeana.
Sawa.
Lakini
Sawa, basi nitakusaidia.
nashukuru.
Sawa. Jina umesema nani unaitwa?
Naitwa Dilavly.
Dilavly. Aha. Kwa umetoka Bunju